Yaani nilivyomwangalia ni kama kafanana na mimi hivi. Si eti?
Umeanza kuwaza mawazo yako ya kijinga sasa.
Hapana anti. Hata na wewe hebu ongea. Yule mtoto hajanifanana mimi?
Niongee kitu gani?
Shangazi, hapana. Yaani mimi sijaridhika kabisa. Ngoja nimwangalie tena.
Shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa. Dunia ina vingi vyenye siri, dunia ina wingi ubatili.
Hapana. Hapa lazima nimfuatilie nijue yuko wapi na niweze kumhoji chochote.
We hebu rudi ndani. Unataka kufanya nini?
Shangazi, nitaka nichukue usafiri hapo ili niende nikamfuatilie, nizungumze naye.
Unataka kurukwa na akili? Twende ndani tukayamalize huko tuyazungumzie. Tangulia. Ujue una makosa mengi na hili ni mojawapo. Huwezi kujua kwamba huyu anataka nini.
Shangazi, sasa mimi hapo kosa langu ni nini labda? Mimi nilikuwa nataka tu kwenda kuongea naye chochote, lakini si kwamba ningekutana naye kwa ningemueleza kwamba mimi ndo mama yake. Sasa shangazi, wewe unakuwa unanituhumu tu.
Unapofanya hivyo, unazidi kumpa nafasi ya kufikiria kwamba wewe ni mama yake, kwa sababu amekuja hapa hukuongea chochote, ametoka amekwenda, na wewe umemfuata nyuma. Unafikiri yeye hana akili? Tulia hapa, usifanye kitu chochote tofauti na maagizo yangu.
Ah, kijana tayari sasa unaweza ukaendelea na safari yako.
Mi nadhani nikushukuru, asante sana ndugu yangu, lakini naomba nikupatie chochote kitu, naomba upokee. Mi najua umefanya kwa utu tu,
Asante sana. Mungu akutangulie mbele ya safari yako.
nashukuru sana kwa hilo, ila si vibaya kama tukitambuana. Mimi naitwa Bwana Juma Nkambi, alimaarufu kama Mnyamwezi.
Mimi naitwa Masunga Mnyamwezi pia.
Oh, kumbe ni ndugu yangu. Sasa ningependa kitu kimoja, unipatie namba yako ya simu. Kuna siku naweza nikakupigia kama hutojali.
Andika 068 24 29 36.
Asante sana, muda wowote tegemea simu yangu.
Shukrani.
Bwana mkubwa, samahani kwa hiki nilichokiona hapa, nachelea kusema samahani sana. Sikuyatambua haya wala sikuyaamini pia, lakini leo najionea kwa macho yangu. Nikuombe ndugu yangu, ili moyo wangu uwe na amani na moyo wangu utulie, turudi kwenye karakana yangu tukazungumze. Nakuomba sana bwana mkubwa, nakuomba sana. Nilichotaka kujua, ulishawahi kuifanya kazi hii?
Singekuwa najua, singekuja hapa, ningeenda sehemu nyingine.
Usinielewe vibaya, nauliza hivyo nikiwa na maana, maana kazi hii kwa kiasi kikubwa hufanyika kwa mikono.
Ni wasiwasi wako, penye tatizo utatuliwa. Nipe kazi nifanye.
Halo, habari za huko mama?
Habari za huku ni njema, ila Michael bado hajaonekana. Ina maana hata huko hamna taarifa zake.
Yaani hivi tunavyoongea mama, hata simu yake tukipiga iko hewani kabisa.
Sasa huku mambo yamezidi kuwa mabaya kwa mjomba wako, maana sijui atachukua uamuzi gani. Jitahidi mwambie Lydia aje aongee na baba yake.
Halo? Halo? Mama.
Ninakokwenda tafika lini? Maana tanjia sijui. Sikati tamaa, mpangaji wa yote ni Mungu Baba. Riziki mafungu saba, ikichelewa nami nipo siku tapata. Oh, oh.
Shangazi, sasa wewe una ushauri gani kwenye hili? Maana hapa tumebaki tu wenyewe wawili hapa.
Ushauri wowote kwa sasa hauna msaada. Kilicho na msaada kwa sasa ni kushika msimamo. We mwenyewe umemsikia, unafikiri kaja kwa heri huyu?
Shangazi, mi nadhani akiujua ukweli anaweza akaja kubadilika baadaye.
Hakuna cha kubadilika. We baki kwenye msimamo wako huo huo. Fikiria una makubwa mangapi, unataka kuongeza na hili tena? Kumbuka siku zote huruma ni mama wa dhambi na majuto baadaye. Shauri yako.
Lydia, mama amepiga simu, ameongea kitu cha ajabu sana.
Ameongea kitu cha ajabu? Ni kitu gani hicho?
Amedai mjomba pengine anaweza akachukua uamuzi wa ajabu. Hivyo anataka Lydia kesho aende huko.
Uamuzi wa ajabu? Amesema anataka kuchukua uamuzi gani?
Hajasema, ila amesisitiza kesho Lydia aende huko.
Jamani, Mbona haya mambo yananichanganya hadi napata wasiwasi? Ni uamuzi gani ambao baba anataka kuuchukua wa ajabu?
Lydia, mimi naona tu bora kesho asubuhi uende huko. Mimi pia nitakusindikiza nikajue kinachoendelea.
Nimekuelewa, ila kama nilivyosema, usinielewe vibaya.
Kaka, kama ulikuwa unaniita kuja kunisanifu, naomba unielewe. Nishakwambia naweza kazi hii. Kuna tatizo gani ukinipa nafasi nikuonyeshe?
Vyombo hivi hapo na mbao zile pale zinahitaji randa, waweza kuanza kazi na kuangalia.
Hakuna tatizo kaka. Asante.
Dunia ina vingi vyenye siri. Oh. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana.